Na mamia ya wanawake kutoka sehemu mbalimbali mashinani katika kaunti ya Nandi wamejitokeza kuhamasishwa na kuelimishwa kuhusu haki zao siasani, ikiwa ni njia moja ya kuimarisha uongozi wa kina mama humu nchini. Wakikongamana katika kanisa la ACK Kimam, eneo bunge la Emgwen katika kaunti hiyo, wanawake hao walijumuishwa wale walioko madarakani na wanaolenga kuwania viti mbalimbali mwaka 2027, licha ya changamoto nyingi wanazopitia za matusi na kejeli wakati wa kampeni. Wito wa kupewa nafasi katika uongozi umesifiwa na wengi kuwa kina mama si wafisadi na wanaweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo wakilinganishwa na wanaume.
They have learned a lot when it comes to that process of getting to leadership. They have been able to pick out the qualities and even what are you supposed to be doing in this struggle for leadership. A lot of civic engagement to be done, not even civic education. I want to say civic engagement, because these conversations must be done even down the villages so that women can understand that they have a right to vie for leadership.
Kina mama wakiwa pale uongozini wanaleta mabadiliko inayodumu, wanaleta mabadiliko ya kustawisha, wanaleta mabadiliko na nguvu mpya na hata maono mapya.
When it comes to leadership, women have really never had been given the platform and the chance that men have been given. So women have always greatly been underrepresented, while at the same time, their population is equal, in fact slightly more than that of men, but they are greatly underrepresented.